Setup. Leo tupo na sell setup, very quite easy. Candle ya kwanza ambayo tunayo hapa ambayo tunaiona ni candle gani? Let's say tuweke ya kijani, ni candle 1. Ni candle 1, sawa? And this one is candle 2, sawa? Hii candle 1 ni bullish na hii candle 2 ni red, I mean bearish. Sawa? So it is like this. Hii candle 1 inakuwa, hii ni setup ambayo inapatikana labda price imeshatembea huko juu, inafika sehemu gani tutairegard kuja kuingia, ndio sehemu ambayo ina hii setup yetu hapa, sawa? This one. So this is the point ambapo itakuwa ni hiyo stop loss itakaa above, lakini in case hii candle ikazidi huku, stop loss itakuwa inakaa juu yake, au hii candle ikawa imezidi huku, stop loss itakaa juu yake. So kwa mode ambayo tutatumia kuimark, hatuta mark hivi candle yote, no, tutachukua specific, sawa, ambapo tutasemaje? Tutasema kwamba tutaichora na rectangular tool yetu, tutasema setup yetu itakuwa ni hivi. So tutakuwa tuna expect price ije itupe rejection candle kwenye area hii hapa, ndio sisi tuweze kufanyaje kuingia, kwa sababu itakuwa tayari imeshafanyaje, ime retest, sawa. So tunaenda more into details na tutaenda ku review the previous month ambayo tulikuwa nayo this one. So kwa kuwa tunataka tuangalie hii ilikuwaje na vipi tungei trade, basi tunakuja moja kwa moja kuanza kuchukua data zetu kwenye candle hii hapa ya nyuma sana. Kitu cha kwanza tunachukua our key levels, tunaweka key level yetu ya kwanza hapa juu, key level yetu tunaweka hapa chini kwenye high price, kwenye low price. Kwenye candle hii tunaweka kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tuangalie candle hii ili react vipi kutokana na key levels za huku. Ila just in case tunataka tuangalie hii hapa inamaanisha nini, tutakuja kuanza kuanalyze, kuchora key levels zetu kwenye candle hii hapa, sawa. So as long as tunataka tuiangalie candle hii hapa ambayo ilipita mwezi uliopita, inabidi tuchukue mwezi wake wa nyuma ili tuweze kupata key levels, tujue huu mwezi uli react vipi na key levels za candle iliyopita. So ambacho kinafanyika ni nini? Tumechukua hapa, tumeweka mstari wetu kwenye highest price, tumeweka kwenye the lowest price. Sasa hivi tutaweka kwenye the opening price, from there tutaweka kwenye closing price. Sawa. Kitu ambacho kinafuata ni nini? Tunaweka mstari wetu hapa mmoja ili tuanze kuangalia price tangu za mwezi ulipoanza. Inamaanisha tutaangalia kutokea kwenye mstari huu kuja mbele, sawa? Na ili tusiconfuse na hii hapa, inamaanisha tutaangalia mpaka hapa. Kwa hiyo data hapa katikati ndio ambayo tutakuwa tunaangalia ambayo imekuwa generated, that is to say tutakuwa tunaangalia mwezi huu ulipokuwa na react kutokana na key levels ambazo tulizipata on the previous month, si ndio hivyo? Right. Tunatoka hapo, let's make sure kwamba ya mistari yetu iko sawa, na hiki ndio kipande ambacho tutakuwa tunakiangalia sawa. Mwezi uliopita huu hapa ndio ambao tunaufanyia review kwamba okay, ingekuwa vipi, ingekuwa vipi, sawa. Tumeshatoka kusoma sell setup yetu, mnaikumbuka, so pay attention. Hapa tunakuja huku, sawa. So kabla mwezi hujafunguka huku tayari una key level zako kabla hizi reaction zote zijafanyika, sawa. Una kitu tu, una hizi lines zako ambazo zimechorwa hapa nne, 1 2 3 4. Okay, unazitumia vipi au vipi unapata your entries, sawa? Hapa kwa kutumia knowledge ya kawaida ambayo inajua inaeleweka kwa wengi, tunasema tunatumia nini? Tunakuja kutafuta the last BOS ili tuweze kuelewa kwamba okay, nini ambacho inabidi kifanyike, kitu gani ambacho inabidi tukifanye, sawa, ambapo tutakuja kuangalia tu kwa lugha rahisi, sawa. Hapa watu wa SMC watakuwa wananielewa vizuri kwamba this was the last BOS, sawa. Baada ya BOS kutokea inamaanisha ni nini? After any BOS, labda kwa mfano hii ya sell ambapo imetokea, sawa, itakuwa na kipande kama hiki hapa, sawa, ambapo tunasemaje, hii ndio itakuwa dealing range yetu hapa mpaka hapa mpaka huko mwisho. So tutakuwa tuna expect the move of the nini, pullback. Rrrr. Sasa tutarudi mpaka wapi?
Ndipo inakuja idea kwamba mwingine anakuambia kuna order block ambayo inabidi tuitafute, si ndio? Mwingine anakuambia kuna fair value gap ambayo inabidi tuitafute. Mwingine anakuambia kuna supply zone ambayo inabidi tuitafute. Vyote ni sahihi, lakini mwisho wa siku lazima tumkute mwenetu, our sell setup, si ndio hivyo? So kitu ambacho tunaenda kukifanya kwenye chart ni nini? Tunaenda kumark as usual tu kwenye sehemu ambazo tuna expect that pullback. Sawa. Kwa hiki ndo kitu ambacho kimetokea, tumepata this break, si ndio? Chwa, unakuja kusema okay, labda specific tunaweza tukarudi mpaka kwenye area hii hapa, sawa. Lakini kwa nini candle zimekuja mpaka huku alafu hivyo unakosa ya kujua kwamba okay, unaingiaje specific, lakini on this time frame hatuwezi ukaelewa hicho kitu. Kwa hiyo inabidi tutafute setup yetu ambayo ita reduce the risk, sawa, kwa sababu this is daily time frame. Kusema stop loss yako naiweka hapa juu hapa mpaka hapa, this distance ese, unaweza ukapiga nduru, sawa. Kwa hiyo tuta switch kwenye 4H, kisha tuende tuangalie setup ambayo inapatikana kwenye box letu hapa kwenye hii range hapa, sawa. Switch kwenda kwenye 4H uwanja. Tukiswitch kwenda kwenye 4H tunaona nini? Tunaona setup yetu iko wapi? Kwenye box letu ambayo tulikuwa tumechora setup yetu hii hapa, sawa. Almost tume reduce amount of stop loss hapa, sawa. Kwa kitu ambacho kinafuata tutaenda kuangalia okay, when the price touches. Kwa hiyo umeona candle yako hapa tulifanya BOS ambayo tulienda kuangalia kule kwenye daily structure, alafu kisha tukaja wapi kuangalia kwenye area hii hapa, sawa. Sijui kama umenisoma hapo. Hatujaiangalia hii hapa ya chini kwa sababu gani? Kwa sababu the box haikuhusika nayo. Kwa hiyo ukiichukua hii ndo hapa price inaanza kutoa, kwa sababu unakuwa the early seller. Sawa, price inakukwangua kwanza, inapita na stop loss yako, alafu inaenda kuishi na wewe. Sawa, kwa here you can get even the sniper or whatever, la cha msingi usiwe na wenge. So hizi lines zako zinatumika kwa ajili gani? Hapa mostly tunatumia kwa ajili ya TP zako. Sawa, your TP can be easily taken humu ndani, sawa, kama ambavyo tunakuja kuona tulikuja kuprovidiwa na buy setup yetu, kama mnakumbuka the previous videos, sawa, tulizungumzia this was the buy setup, yani una reverse hii inakuja kuwa hii hapa ambayo ilipatikana kwenye your key levels, sawa. Kwa hiyo utakuja kusema okay, nitaenda ku drop mpaka kwenye mazingira gani ili nichukue TP zangu? Nita drop mpaka kwenye mazingira haya, na kwenye mazingira haya tena ulipata buy setup ambayo inakuja kukupatia na confirmation na hizi rejection candles ambazo zinakuja kujiattach huku, inakuwa rahisi kuchukua nini information. So ni kitu ambacho kipo na ambacho kinaonekana, sawa. Another thing, baada ya setup yetu hii hapa tulikuwa na setup yetu nyingine kwenye 4H baada ya kuja ku retest, ambayo hii nayo tulikuwa tunaitegemea when price comes inaweza ikafanya maajabu, sawa. Huko. Sawa. Hivi. Kwa huu mstari ambao tumeuchora ni mstari kwa ajili ya mwezi mpya ambao unapatikana. Sawa? Lakini kutokana na kwamba tulikuwa tunafanya review, inamaanisha ni nini? Itabidi twende tukaanalyze upya kwenye data za mwezi uliopita ili tuweze kuchukua the trades ambazo zinapatikana kwenye mwezi husika, ili kuwa ni review. Don't forget to like and subscribe. Naitwa nani vile? Algo. Yeah, AlgoTZ.